Gumzo limeendelea nchini Kenya kufuatia kauli iliyotolewa na Rais William Ruto akiwaamrisha polisi kuwapiga risasi miguuni waandamanaji watakaojiingiza kufanya fujo na kushambulia maafisa wa usalama.
Mtu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Kauli hiyo imeibua mjadala mpana kuhusu haki ya kuandamana, matumizi ya nguvu na mipaka ya mamlaka ya rais.
Kuna na mimi nataka niseme na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Baadhi ya wanaharakati katika mashirika ya kutetea haki za raia kwenye kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kulaani vikali matamshi hayo, wakitaja kama ukiukaji mkubwa wa sheria za nchi, wakimtaka Rais Ruto kupunguza hasira na kutumikia taifa la Kenya kwa njia inayostahili.
And as Kenyans, Kenyans are very peaceful. All that they want is they want the law to be put, to be used properly. All that the Kenyans want is the Kenya Kwanza government to use the constitution properly. All that we're seeing is the constitution has been violated. The constitution has been suspended. It's only people are only waiting from two different quarters where orders are being given, and when those orders are being given, they are not keeping the peace of this country. Because when you kill people, you are not creating peace. If the police goes out to shoot and kill people, as the president instructed by the constitution to keep the peace of this country, when the police are killing Kenyans, peace of this country is being thrown out of the window. So that is what we are saying. And as members of the civil society, we condemn that statement in the strongest terms possible. And we hope the president is going to think twice and come up again, because hasira haitamsaidia.
Waandamanaji ama wananchi washutiwe miguu wanapofanya maandamano. Mimi sikutarajia mtu kama rais aongee vitu kama hizo, na aondoe hasira kabisa. Kama anajua kuna kitu inafaa aite wananchi wakae chini waongee na waelewane. Vijana wanauawa, wanapigwa risasi, wanakuwa abducted. Tuko na sheria kweli? Na kama Kenya tuko na sheria, inafanya kazi gani? Tukiongelea kama Albert Ojwang na yule Boniface Kariuki waliuawa na polisi wenye waliwaua bado wako nje, wako free. Tuko na sheria kweli? Na nilikuwa naomba hii abductions na police brutality iishe. Maandamano ni haki ya kila mwanadamu, na watu wakiandamana inamaanisha kuna vitu hawajakubaliana nazo.
Alex Wekesa, Runinga Tandao, Bungoma.